Karibu katika channel yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Yeah, karibu tena on our YouTube channel. YouTube channel inakupa all update ambazo zinatokea hapa town on time. Kinacho make headline hivi sasa katika mitandao ya kijamii ni beef zito lililopo baina ya WCB Wasafi pamoja na Clouds Media Group. Beef hilo limeanza baada ya dancer wa Diamond Platnumz, Moses Iyobo, Mose Iyobo, kusadikika kwamba amewashambulia shirika la wambea duniani Shilawadu wanaofanya kazi chini ya Clouds Media Group. Tukio hilo limepelekea nyimbo za wasanii kutoka WCB Wasafi kutochezwa katika Clouds TV pamoja na Clouds FM. Soudy Brown wa shirika la wambea duniani Shilawadu ndiye alianza kuposti picha akiwa na kamanda Mzee Mkavu katika mtandao wa Instagram kisha kuandika status hii: na ndugu yangu kamanda Mzee Mkavu akamtag, tunacheza pool table. Thanks Mzee Mkavu kwa kunikaribisha kwako, nimeenjoy sana. Shilawadu, shirika la wanyonge duniani, sisi Shilawadu. Baada ya hapo Mose Iyobo wakuwa nyuma aliposti picha akiwa yeye na Diamond Platnumz CEO wa WCB Wasafi kisha kuandika caption ambayo inasema, nishapoa Simba ila lengo lao ni wewe, mie kioo tu. Inasemekana mtu aliye nyuma ya haya mambo yote ni meneja wa Clouds Media Group Ruge, ameamua kumshusha rasmi Diamond Platnumz huu mwaka. Meneja wa Diamond Platnumz wa kuwa nyuma Sallam SK aliamua kuposti picha ya Diamond Platnumz kisha kuandika status hii: kumbe tatizo ni kumpoteza huyu kijana. Waambie familia yako na wazazi waliokuleta katika haya maisha. Huyu mtoto kaletwa kwa makusudi maisha haya ili kuleta ukombozi wa dhulma uliokuwa unaleta kwenye taifa hili. Unatakiwa kujua kwanza hili taifa rais anaitwa John Pombe Magufuli. Vile vile meneja huyo kutoka WCB Wasafi aliposti picha ikiwa na background nyeusi kisha kutangaza hali ya hatari kwa kuandika caption ifuatayo na nukuu, breaking news, saa 1 kamili usiku wa leo nakuja na makala maalum, naomba mweke bando na sim full charge notification on, kisha akaweka hashtag yaliyofichwa yatafukuliwa leo, tumekataa kuwakaa. Ilipofika majira ya saa 1 kamili za jioni, Sallam SK aliyokuwa ametangaza hali ya hatari aliposti picha ya Ruge Mutahaba kisha kuandika caption nzito kidogo ambayo imewaacha wapenzi na mashabiki wa Bongo Flava na Afro Pop kwa ujumla barani Afrika midomo wazi kwa kuandika caption ifuatayo: kwa heshima ya Joe Kusaga kukuombea msamaha kwa leo Bwana Ruge Mutahaba, naamua kukustiri, ila ukiendelea kuyafanya ambayo unayafanya basi nitaandika maovu yako yote unayoyafanya kwenye industry ya muziki. WCB haina tatizo na media yoyote na wala haina tatizo na Clouds Media Group, ila huyu Ruge Mutahaba ndio mwenye tatizo. Kisha akaweka hashtag tumekataa kuwakaa. Maneno hayo ya Sallam SK anamaanisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kumshusha msanii Diamond Platnumz, labda Mungu tu mwenyewe amue. Kwa hiyo Ruge mpango ambao anaufanya kusema kweli hawezi akafanikiwa. Wewe kama mdau wa industry ya mziki wa Bongo Flava pia unaweza kaacha comment yako hapo chini kuhusiana na swala la Ruge kumshusha Diamond Platnumz. Yeah, mimi naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young Original COZ with my graphic design over here at Don Media TZ. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.